Mwanga Bora. Fikiria kidogo.
Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika.
Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali.
Masuala ya afya,
Kina baba tukumbuke kutokuwapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito.
siasa,
I believe the road of true democracy remains the better path.
elimu,
Nani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja? Lakini kama watakubali watunga sera, mwaka mmoja watu wakasoma madarasa matatu au manne, ili mtu akimaliza shule arudi huku, tuje tuende na maisha kijana akiwa bado mdogo.
ujasiriamali na biashara,
Sasa walimu wengi wa vyuo vikuu wamekwenda madukani kutafuta vitabu vya ujasiriamali viwepo madukani, wakatengeneza curriculum. Sasa vitabu vile vimeandikwa Ulaya, Marekani, India, wanazungumzia uchumi wa nchi zile. Kwa hiyo mule mna manadharia mule mazuri sana, lakini sisi shida zetu sio zile.
saikolojia, burudani na michezo na masuala mengine mbalimbali.
Mapambano yanaendelea.
Ni Mwanga Bora kila Jumamosi hapa hapa Radio Free Africa.
Hii ni Mwanga Bora ya Radio Free Africa. Swali kubwa leo tunahoji ni je, vyama vya ushirika vina umuhimu gani kwa wakulima hapa nchini? Na inaangazia namna wakulima wa Mara wameneemeka kwenye uzalishaji wa zao la kahawa na mchango wa chama cha ushirika wa wakulima wa Mara, yani WAMACU, katika maendeleo ya chama hicho. Chama cha ushirika wa wakulima wa Mara WAMACU, licha ya kufanya mapinduzi kwenye zao la kahawa, pia kina mchango mkubwa kwenye uzalishaji wa mazao mengine kama chai, alizeti, tumbaku, mahindi pamoja na mengine. Orais Pinieli ni meneja shughuli za biashara na anaanza kwa kuzungumzia hatua mbalimbali katika uzalishaji wa zao la kahawa kupitia ushirika huo.
La swala la kahawa ambao ni zao la kimkakati ambao linasimamisha chama. Kwenye swala la ukusanyaji wa kahawa, sisi kahawa yetu ina mtiririko kama ufuatayo. Kahawa hile inatoka kwa mkulima. Mkulima akishaikusanya anapeleka kwenye AMCOS, hizi vyama vya awali au tunaziita primary society. Wakikusanya kupitia pale, kuna malipo ya awali wanaopewa kwa ajili ya fedha tangulizi tunaita, wanapewa kiasi fulani. Wakishakusanya ikafikia kiasi tonnage fulani, wanaleta kwenye chama kikuu, kwenye maghala haya. Ikifika kwenye chama kikuu hapa, kinachoendelea ni kuongeza thamani. Kwenye kuongeza thamani, maana yake kahawa ile inakobolewa kwenye kiwanda chetu ambacho kiko hapa WAMACU mjini Tarime. Tunazikoboa. Tukizikoboa tuna stage mbili. Stage ya kwanza, ile kahawa tutaikoboa kwenye kuibangua ganda la kwanza, ambapo hiyo tutauza kwenye soko la moja kwa moja ambapo tunaita direct export. Kuna stage ya pili nyingine inayofuata, tunaweza tukaikahanga na kuisaga, ambayo ni roasting process. Hapa tuna mashine ndogo ambayo inatumika kwenye kuroast, tunaweka kwenye package, na kama mnavyoona huwa tunatumia kwenye mashindano mbalimbali, kwenye maonesho mbalimbali. Lakini kwa msimu unayeanza wa 25-26, chama hichi kimejikita katika mkakati mkubwa wa kuongeza uzalishaji. Uzalishaji huu unahusisha kwamba tutasambaza miche za kahawa kwa wakulima, hii miche bora kutoka TACRI. Lengo yetu ni kwa ajili ya kufikia makusanyo yale ambayo tumeyakadiria kwenye mapato na matumizi, ikiwemo ni kukusanya kwenye upande wa kahawa kavu ni kukusanya zaidi ya tani milioni 1, lakini kwenye upande wa kahawa mbivu nikimaanisha ile red cherry, tuna mpango wa kukusanya zaidi ya tani milioni. Na kwa nini tunataka kuongeza tonnage? Tukiangalia kwenye mnyororo wa thamani wa kahawa, mkulima ananufaika vipi? Mkulima ananufaika pale ambapo makusanyo yatakuwa mengi. Ile mass collection inakuwezesha wewe kupata faida ndogo ambao ile margin ukikusanya kuwa nyingi inakuwezesha wewe kupata malipo ya pili ya kumstahili mkulima. Na kupitia hilo pia tumejipanga kwenye swala la kutoa elimu, kwa sababu kinachouza kahawa ni ubora. Ubora huu vipi tutaufikishaje kwa mkulima? Tumejipanga kutoa elimu ya kuanzia shambani mpaka sokoni. Elimu yenyewe ni ile ya uchumaji. Wakulima wengi kwenye swala la uchumaji hawazingatii, wanapuruni, lakini kuna jinsi ya kuchuma kwa kupiki ile tunda ambalo liko tayari kwa ajili ya kwenda sokoni. Na pia kwenye swala la uanikaji, Tutatumia zana mbalimbali ikiwemo turubali na vichanja.
Meneja wa kiwanda cha Wamaku yeye anaeleza jinsi kiwanda hicho kinavyofanya kazi. Pia anatoa msisitizo kwa wakulima kuongeza uzalishaji ili malighafi ziweze kupatikana na kiwanda kiendelee kuzalisha kwa wingi.
Majina naitwa Melkiori Angelos Kazingumu. Mimi ni meneja wa kiwanda cha kukoboa kahawa cha wakulima wa Mara Cooperative WAMACU. Kiwanda chetu kwa kweli kina capacity kubwa ya kuweza kukoboa kahawa kavu na kahawa mbivu. Kwa kahawa mbivu kiwanda kinaweza kukoboa kilo 1200 kwa saa, ambao ni sawa na tani 12 kwa masaa 10. Kadhalika na kahawa kavu kiwanda kinakoboa kilo 700 kwa saa, ambapo kama ni tani 7 kwa masaa 10. Kwa sasa hivi kidogo kahawa tunakoboa iko chini kidogo ya kiwango kwa sababu ya ushindani uliopo sokoni kwa ajili ya zao la kahawa. Kama serikali na watawekeza nguvu zaidi kwa wakulima kwa maana ya kuongeza uzalishaji, ili soko ni la uhakika kabisa na ni kiwanda kikubwa kabisa. Kwa hiyo wakulima wakawezeshwa miche, tukapata kahawa ya kutosha. Kiwanda kipo kwa ajili ya kuzalisha kahawa ya kutosha kabisa. Na uzuri shirika letu au ushirika wetu tayari tuna vitendea kazi. Tuna magari ambapo inaweza katoka yakaenda kufuata kahawa na kuleta kiwandani. Kwa sababu kiwanda hiki kimelenga kukoboa kahawa mbivu, na ndiyo msingi wa kuwepo kiwanda hiki mahali hapa. Mimi ningeshauri wakulima basi wajaribu kuvuna mazao yao yakiwa bado, yani pasipo kukausha, watuletee moja kwa moja kiwandani pasipo kuchukua gharama za kuanika, kuanua na mambo kama pale. Wewe chuma kahawa yako hiyo mbivu iwe ina ubora kulingana na jinsi ambavyo mmeelekeza na maafisa ugani na maafisa kilimo, na tuletea kiwanda kahawa iliyo safi kiwandani, iliyo mbivu. Unapata pesa yako pale, maisha yanaendelea na sisi tunaendelea na production kama kawaida. Huo ndio ushauri wangu kwa wananchi wale ambao wana mashamba ya kahawa, wasubiri mpaka wakaushe. Kishavuna tu lete sokoni. Kiwanda kiko tayari kwa ajili ya kufanya hiyo huduma.
Vilevile ushirika wa Wamaku pia umeweka mkakati wa kuwekeza katika zao la chai, na hapa mmoja wa wakulima ambaye amekuwa akilima zao hilo kwa kina anaeleza mapokeo ya mikakati hiyo na ni fahari gani anaiona katika kulima zao hili la chai. Na huyu ni Martin Fares.
Niko kijiji cha Ntagacha, kata ya Ganyange. Muda mrefu tulikuwa na changamoto ya ununuzi wa zao hili la chai. Japo mwanzoni nilianza vizuri, lakini fika katikati mwekezaji aliyekuwa na kiwanda sijui nini kilimsibu, basi ikabidi akatelekeza ile zao. Kwa kweli tukahangaika sana, pamoja na kuwa tulitumia gharama kubwa kuzalisha mazao yale, zile zao la chai, lakini ilifika mahala sasa tukawa na hasara kubwa sana. Ila kupitia huu ununuzi wa kiwanda hiki cha mwekezaji ambacho WAMACU wameamua kukinunua, kwa kweli kwangu mimi nimeona ni fursa kubwa ambayo itanifanya sasa nirudishe zile gharama nilizowekeza kwenye chai, kwa sababu niliweka ili zao la chai niliwekeza nguvu nyingi nikiamini kwamba litakuja kunikomboa, lakini kwa kweli nashukuru Mungu, naona kwamba inawezekana ile ndoto niliyokuwa naifikiria imeisha timia. Kwa hiyo mapokeo waliopokea mkutano huu kwenye kuazimia kukinunua kile kiwanda, na imani na kulingana na nilivyoona, uongozi wa WAMACU una hamasa kubwa na mazao. Kadri walivyohamasika wakatengeneza chai, wakanunua kahawa, wakaiboresha na ikawa inapata tija, na mpaka sasa unaona ni wamekuwa tunaweza kusema katika vyama vya ushirika wanaweza kashika namba moja. Na imani hivyo hivyo kwenye zao la chai nimepata hamasa kwamba na mimi nitapata kufaidika. Na wakulima wenzetu wengine, sio mimi tu, kuna wakulima wengi ambao walikuwa wamekata tamaa, lakini kwa kweli nilikuwa nawapa moyo, kwa sababu wakiona bado na mimi nipo na sijang'oa chai, na wenyewe wakapata hamasa.
Licha ya Wamaku kuwekeza kwenye zao la chai, pia inajikita kwenye zao la alizeti hususan pale Rorya. Lakini Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB imeweza kutoa mafunzo kwa wakulima wakiwamo wakulima wa chai, kahawa, tumbaku, mahindi, na hapa wakulima wanazungumza juu ya mikakati wanaoifanya kushirikiana na wadau hao.
Kwa majina naitwa Samuel Chacha Yason. Ni mkulima lakini natokea kwenye AMCOS ya Nyantira ambayo inajihusisha na kilimo cha kahawa na kukusanya mazao mengine ya kibiashara. Haya mafunzo naona yatatusaidia kwanza kabisa ni kujiendeleza mimi mwenyewe binafsi, lakini pia Ni kupanua wigo kiasi kwamba niweze hata kupata mkopo ili niweze kuinua kipato changu. Na washauri wakulima wenzangu tujiunge, maana tumejifunza kwamba benki haiwezi kuja kwa mtu mmoja mmoja kirahisi kivile, lakini tukijiunga vikundi au AMCOS, benki inaweza ikatufikia kiurahisi.
Mafunzo niliyopata yatanisaidia kwa sababu nimepata mafunzo mazuri, yatanisaidia kuendeleza kilimo na kusaidia wanachama ambao wako Goronga. Nitawafundisha namna ya kulima na namna ya kuendeleza mashamba yao ili yapate faida nyingi.
Naitwa Samuel Mara, ni meneja mkuu wa WAMACU. Kwanza kabisa ninatoa pongezi kwa Benki ya Kilimo, jambo la kuleta mafunzo kwa wakulima wa kahawa, Tarime na mazao mengine ambayo tunajihusisha nayo. Jambo hili kwanza limeonyesha, limetia hamasa na litaongeza chachu ya ushirikiano kwa wakulima hawa wa maeneo haya ya Mara. Tunaipongeza kwanza benki kabisa, mkurugenzi na management yake, pamoja pia na serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya Mama Samia kuzidi kutupa kutia chachu katika maendeleo ya taasisi hii kwenye maeneo ya Mara hapa. Nafikiri hili jambo litainua ari mpya kwa wakulima hao kuendelea kuiona benki hii ni mkombozi kwao. Kwanza hawakutegemea. Huu nafikiri benki inawezaje kukupa mafunzo? Benki kazi yake inaleta fedha ipate fedha, lakini hawa na wao kile wanachokipata wanarudisha. Ni jambo ambalo wakulima wamefurahi, wengi tuliowasiliana hapa, mimi kama kiongozi wao hapa, na jambo hili litatia hamasa na litaendelea kujenga imani kubwa kwa benki yetu.
Mimi naitwa Orwa Kembi Ebuya, mwenyekiti wa AMCOS Roche. Kwanza nimetoa shukrani sana kuja hapa kupata mawili matatu kunipa fundisho. The first kabisa, Roche kama Roche, kwa kweli tulikuwa nyuma sana katika zao la biashara, wala sio Roche tu, ni Rorya kwa ujumla. Lakini kwa sasa hivi afadhali kidogo, maka sasa hivi tunalima tumbako, tunategemea kulima alizeti. Kama tutapata soko ufuta tunalima mpaka sasa hivi, nikikwambia kweli, mimi nafuta kama gunia 3 ndani, lakini ilikosa soko, ikabidi tembeze tembeze tu kwa soko kama Shirati kule, kwa anachukua kilo 20, kilo 30, lakini nania kuna tena kuhamasisha sana wenzetu wa Roche. Pamoja na umri wangu huu naelekea mwaka 70, tutapata wadhamini watakuwa kuja kufanya nini? Kuchukua hapo hapo.
Mimi kwa jina naitwa Samuel Galus Onyona, ni katibu wa chama cha msingi Roche. Tunashukuru sana kwa ajili ya mwamko huu na ujio wa mazao ya kimkakati. Mfano kwetu kule Rorya tuna zao la alizeti, tuna zao la ufuta na pia na tumbaku na mazao mengine pia. Lakini tunaomba kwa msisitizo zaidi serikali iangalie pia na wilaya ya Rorya pia na kata yetu ya Roche kwa ajili ya mafanikio ya watu na pia kwa kila mmoja mmoja katika familia kwa ajili ya maendeleo ya kesho na kesho kutwa, ili tupate manufaa mazuri. Kwa hiyo tunaomba kwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ili aangalie wilaya ya Rorya nayo pia sasa, ili wilaya yetu ipate manufaa na hata ushuru wa serikali ipatikane kwa wingi kupitia mazao hayo. Tutaenda kuhamasisha wakulima zaidi ili wajikite kwenye zao hili, kwa sababu mdhamini na mnunuzi tumeshakwisha kumpata ambaye ni WAMACU, ambaye atanunua mazao hayo. Mpaka sasa hata pembejeo za mahindi, yani mbolea, mbegu ya mahindi amekwisha kuwasilisha. Na hata katika mazao hayo nayo pia tunatamani WAMACU aweke ubia kwa ajili hata kununua mazao hayo ambayo pembejeo zinawijia.
Mumanyi Range ni mwenyekiti wa bodi ya WAMACU, anaeleza mikakati ya ushirika huo katika kuongeza uzalishaji ili kukuza uchumi wa wakulima.
Kwa hiyo kanda ya Ziwa tutaisimamia kwa ajili ya kusambaza mbegu za ASA. Na pamoja na hiyo tumepata tena uwakala wa kulima shamba la mbegu la mahindi kule Namtumbo, ambao tumepata ekari 50, na tumepata tena shamba lingine kule Tanga ekari 200 kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu ya alizeti. Na tukishapata hiyo mbegu tunawauzia ASA nao wanachakata, baadaye wanaturudishia mbegu kwa ajili ya kusambaza kwa wakulima. Kwa hiyo sisi tumepata uwakala mkuu kanda ya Ziwa. Pamoja na hiyo, serikali imetuamini, ambayo ni mafanikio, imetuamini na imetupa uwakala wa kanda ya Ziwa kwa usambazaji wa mbolea. Kwa hiyo sisi mpaka sasa hivi tunasambaza mbolea kanda ya Ziwa ambayo ni mkoa wa Shinyanga, Mwanza, Simiyu na Geita. Kwa muda wa kipindi cha miezi 6 cha bodi iliyochaguliwa, tumepata mafanikio. Tumeweza kununua magari mawili kwa ajili ya kubeba mazao ya wakulima. Tuna mpango pia msimu ujao tununue magari mawili masemtera kwa ajili ya kusambaza mbolea ambayo tumepewa uwakala kanda ya Ziwa. Tumeweza kwa kipindi cha miezi 6 tumeweza kupata hati ya ardhi ambayo chama kikuu kilikuwa hakina hati, na pia mafanikio mengine tumepata makombe mbalimbali ya ushiriki wa maonyesho, na mpaka sasa hivi mwaka jana kahawa yetu ya Tarime WAMACU imekuwa ni kahawa bora, tumepata nafasi ya kwanza.
Marwa Gisiboye ni meneja mkuu wa ushirika huo, anasema kwamba kupitia mkutano mkuu wa 15 ambao umefanyika hivi karibuni, wanaenda kununua kiwanda cha kuchakata zao la chai ili kusaidia wakulima wanaolima zao hili.
Na katika mkutano huu imekuwa bahati pia tumepokea wanachama wengine, kwa wanachama wanazidi kuongezeka. Jambo kubwa ambalo pia wakulima wamefanya kwa siku ya leo, wanachama wa mkutano mkuu, ni pamoja na kupitisha ununuzi wa kiwanda cha chai, na wanataka kwenda kwenye eneo hilo, lakini pia sana wanataka kukazania katika mazao haya ya mkakati ambayo ni alizeti maeneo ya Rorya hapa pamoja na tumbaku kwa ajili ya kupanua wigo. Kwa hiyo nafikiri tunamshukuru kwamba mipango yote tuliyopanga wanachama wamepitisha na wamepongeza sana, hasa kwa Benki ya Kilimo kuidhinisha na kutoa fedha kwa wakati kwa sasa, kwa maana kwamba shughuli ya biashara inaenda kuwa nzuri, na wamepongeza sana Benki ya Kilimo kutokana na kwamba hii imekuwa changamoto nyingi kubwa sana, lakini baada ya wakurugenzi kutembelea hapo wakaelewa msimu huu, wakulima wamepongeza kwa mwitikio wa benki na kuchukua hatua haraka. Wito wangu kwa wakulima sasa ni kuwaomba kwanza kabisa kwenye eneo la walete kahawa kwa chama kikuu kwenye ushirika, kwa sababu sasa ushirika utakuwa na fedha na utakuwa unalipa malipo kwa wakati. Pia tunaendelea kuhamasisha wakulima wale ambao walikuwa na mazao ya chai waendelee pia, kwa sababu chama sasa kinaenda kuchukua hatua za haraka kwa ajili ya kuingia huko. Lakini pia wito mwingine tunasisitiza wakulima walete mitumba kwenye masoko. Kipindi hiki ni kipindi cha masoko ya tumbaku. Kwa hiyo tunahitaji chama chetu kilidhamini wakulima wengi wa hasa wa Rorya na hapa kwa ajili ya kupata pembejeo za kilimo. Kwa hiyo tunahitaji walete, wafanye hima kuleta mzigo kwenye masoko ili tuweze kulipa hayo madeni. Lakini pia ninakazia sana kwa wakulima wale wa Rorya ambao wamekuwa wakijikita katika zao la alizeti. Mkutano mkuu umepitisha chama kuleta mbegu. Kwa hiyo tunaamini mbegu za alizeti zitakuwepo.
Swala la elimu ni muhimu sana katika kufanikisha masuala mbalimbali. Sasa kwenye matumizi sahihi ya fedha, hili linafanywaje? Sasa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB imetoa elimu kwa kina kwa wakulima hao ili waweze kuongeza mnyororo wa thamani. Angelina Nyasabo ni afisa maendeleo ya biashara Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB Makao.
Kuwawezesha wakulima kwa kuwapatia mitaji au mikopo ni jambo moja na ni jambo zuri ambalo sisi kama TADB tunafanya, lakini vile vile kuwapa tu mikopo pasipokuwa na mafunzo, mwisho wa siku nakuta fedha hizi hazilipiki au zinalipika, lakini wakulima wanakuwa hawana nidhamu ya fedha ya namna gani ya kutumia zile fedha wanazopata kutokana na biashara ili kuweza kuboresha maisha yao, ili kuweza kupata maendeleo katika maisha yao. Ndio maana Benki ya Maendeleo ipo kwa ajili ya kuelimisha namna gani ya kuwa na usimamizi mzuri wa fedha, lakini namna gani ya kuwa na nidhamu ya fedha, vile vile ni jinsi gani nidhamu hii ya fedha itawapelekea wao kuweza kurejesha hii mikopo vizuri kwa uaminifu mzuri, ili benki iweze kuendelea kuwakopesha wakulima, wafugaji na wavuvi wa maeneo mengine. Wito wangu kwa wakulima, wavuvi pamoja na wafugaji walioko kanda ya Ziwa. Benki ya TADB tupo kanda ya Ziwa, tupo kwa ajili ya kuwahudumia wakulima, na ni wakulima wote wadogo mpaka wakubwa, na sio wakulima peke yake, wadau wote walioko kwenye mnyororo wa thamani. Kwa hiyo mdau yoyote aliyopo kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo, Wa uvuvi wa ufugaji, tunamkaribisha kufika Benki ya Maendeleo ya Kilimo ili aweze kupata huduma kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo, kwa sababu tupo kwa ajili ya kuwahudumia wadau kwenye sekta nzima.
Na Samson Siyengo, yeye ni afisa biashara TADB kanda ya Ziwa, na wanaeleza juu ya mafunzo hayo.
Kimsingi tumekuja hapa kwa ajili ya kuwaelimisha wakulima na ni wakulima wa chama kikuu cha msingi WAMACU, kwa maana wakulima wa Mara. Lengo kuu la mafunzo haya ambayo tumekuja kuwafundisha ni kwa ajili ya kuwajengea uwezo kuweza kuhakikisha wanaweza kujisimamia katika usimamizi wa kifedha, kwa maana ya namna gani wanaenda kusimamia mikopo yao iweze kulipika vizuri na waweze kutumia mikopo vizuri, na namna gani pia wanaweza kutumia fedha zao ambazo wanapata kama mauzo ziweze kuwasaidia kuweza kuchagiza kilimo kwa ujumla wake. Kwa kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB tumejikita zaidi kuweza kuona namna gani tunajengea uwezo, tusiwape tu fedha kabla ya kuwafundisha namna gani matumizi ya hizo fedha, namna gani matumizi ya mkopo yanaenda kufanyika, ili mwisho wa siku mkopo uweze kuleta tija na wao waweze kupata tija na mafanikio kupitia huo mkopo. Tumeona zaidi namna gani twende nao, na mwisho wa siku elimu hii inaenda kukava, inaenda kujumuisha mnyororo mzima wa thamani, kwa maana kuanzia mkulima anaanza kuzalisha hadi mtumiaji wa mwisho wa zao. Kwa kama benki tumeweza kufanya hayo ili kuweza kumnufaisha huyu mkulima, na leo tunampa hiyo elimu ili kuweza kunufaika zaidi na kuweza kujikomboa zaidi, asione tu mkopo ni mzigo kwake, aone mkopo ni kitu ambacho kinaweza kukamsaidia, mkopo ni sehemu ya kukimbilia ili aweze kujinufaisha. Tumeanza na chama kikuu kuweza kuwanufaisha wakulima kwenye vyama vyao vya msingi, lakini pia tunashirikiana pia na mabenki kuweza kuona namna gani mabenki ya biashara kama benki ya CRDB, NMB, Azania, TCB, NBC kwa ajili ya kuona namna gani wanamfikia mkulima wa mwisho ili kuweza kumpa baadhi ya masuluhisho kama pembejeo na vitu vingine.
Lakini je, kuna mikakati yoyote ya kudhibiti matumizi ambayo si sahihi kwenye fedha, hususan katika vyama vya msingi ambavyo vinalelewa na ushirika huo?
Kwa majina naitwa Mohamed Salim Sakilu, ni mhasibu wa WAMACU. Tumeweza kuandaa mipango madhubuti ya udhibiti wa fedha itakayoenda kwenye AMCOS kwa kuanza kutoa elimu kwa makatibu kwa jinsi gani ya kuweza kuhandle ile hela, na pia tumeweza kuimarisha, tunahakikisha makasiki yote yaliyopo kwenye AMCOS yanakuwa imara na yale mabovu yote tumetengeneza na tunagawa funguo, na pia tunaweka ule ushirikishwaji kati ya makatibu na wajumbe wa bodi kwenye masuala yote yanayohusu fedha, kwamba ile fedha inayotumika kununulia kahawa lazima katibu anakuwa anatambua, mwenyekiti anatambua na wajumbe wote, kwa sababu hata kwenye sefu ile tunakuwa tunaweka funguo zaidi ya moja. Kwa ile sefu ifunguliwe lazima watakuwepo wote, makatibu pamoja na wajumbe. Hiyo itaweza kusaidia vizuri kwenye udhibiti wa fedha na kuhakikisha hamna hela yote ambayo itatumika tofauti na tulivyoitarajia.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Tarime Meja Edward Gowele akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi katika mkutano wa 15 wa chama kikuu cha wakulima wa Mara WAMACU, anasisitiza vyama vya ushirika kutatua migogoro ambayo inatajwa kukwamisha utendaji kazi, na baadhi ya watu wakadhani kwamba vyama vya ushirika havijafanikiwa sana. Sasa huu ni wito wa mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi, ambapo neno lake linasemwa na DC wa Tarime Meja Edward Gowele.
Aidha, nitoe rai kwa wakulima kuachana na tabia ya utoroshaji wa zao la tumbaku ili kuenenda na mikataba ya makampuni ya ununuzi na taasisi za fedha. Hivyo basi, niwatake wakurugenzi watendaji katika halmashauri zote kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo tunavyo kwenye halmashauri zetu au kwenye wilaya zetu kuhakikisha tunadhibiti utoroshaji wa mazao husika hasa tumbaku. Na ndugu zanguni, huo ni mkataba ambao umeingia kati ya wanunuzi, wakulima, lakini na taasisi za fedha, upo kisheria. Niwaombe wakulima kuzingatia, na pale mnapokiuka mkataba huo mjue wazi ni makosa ya kisheria. Lakini nne, niwaelekeze wakurugenzi kuhakikisha wanatatua migogoro yote ya ardhi iliyopo kwenye halmashauri zenu yenye lengo la kukwamisha shughuli na maendeleo ya ushirika, kama vile mgogoro wa kiwanja namba 435 na 436 kitalu C Kilichopo kitongoji cha Store, kijiji cha Nyangoto, kata ya Matongo. Lakini pia ghala la Mori katika kijiji cha Keisangula, kata ya Nyamwaga.
Pia mkuu wa wilaya anaongeza kwamba kuna haja ya kuendelea kutumia mifumo ya kidijiti katika utendaji ili kuendelea kuweka wazi zaidi katika ushirika.
Niwatake watendaji wa vyama wanachama wa UMAKU kuhakikisha wanatumia mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika, maana ya MUF, katika utoaji wa taarifa kwa kadiri ya miongozo mbalimbali inayotolewa. Aidha, katika kutimiza sharti hili la vyama viajiri watendaji wenye uelevu na uwezo wa matumizi ya TEHAMA. Lakini pia suala la elimu ya ushirika, wanachama na vyama vya ushirika, niwaombe iwe ni kipaumbele sambamba na utekelezaji wa misingi au msingi wa kujali jamii kwa maendeleo ya sekta ya ushirika katika mkoa wetu wa Mara. Hivyo nielekeze ofisi ya mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mara kuhakikisha kuwa maelekezo haya yanafanyika au yanafanyiwa kazi ili kuongeza ufanisi wa uendeshaji wa vyama vya ushirika. Lakini pia niwaelekeze wakurugenzi wa halmashauri zote za mkoa wa Mara kuhakikisha kuwa wanasimamia na kuwezesha maafisa ugani, nimeona wako hapa ndani, ili waweze kuhudumia wakulima kwa wakati na kuwasaidia wakulima kuachana na kilimo cha mazoea ili kulima kwa kufuata kanuni bora za uzalishaji.
Masigwa Alfred ni afisa TEHAMA wa MAKU. Yeye anataja jitihada za ushirika huo katika matumizi ya kidijiti, ingawa wengine wanasema matumizi ya kidijitali.
Katika juhudi za kuweza kuendesha chama chetu, chama kikuu cha mkoa wa Mara, tumeingia katika kutekeleza katika yale maazimio 8 pamoja na kujiungamanisha katika mifumo ya kisasa, mifumo ya kidijitali. Sasa hivi taarifa zetu zinaenda kutumia mifumo ya kidijitali kwa mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika ambao unaitwa mfumo wa MOVE. Kwa hiyo sasa hivi tunapambana na usajili wa wakulima katika mfumo wa MOVE pamoja na hizo AMCOS na wanachama katika union ili kuweza kupeleka taarifa za kiutendaji kwa njia ya mfumo wa MOVE kwenda katika sehemu mbalimbali. Endelea kuhakikisha kwamba mifumo hii inakuwa mifumo shirikishi, mifumo ambayo inapeleka taarifa zetu katika mamlaka husika ambao mamlaka ya TCDC.
Kwa upande wa Hilda Boniface ambaye ni kaimu mrajisi na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania, anahimiza vyama vya ushirika kuendelea kuzalisha kwa tija ili kuongeza uchumi, huku wakipanua zaidi na kusajili vyama vingine.
Tume ya Maendeleo ya Ushirika inaendelea kuhimiza kujikita katika sekta mbalimbali za uzalishaji na kwenyewe kuanzishwa ama tusajili vyama vya ushirika. Kwa hiyo kama taasisi tunaendelea kuhamasisha. Nimesikia hapa mwanzo katika maongezi yalikuwa akiongelewa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, sijaikumbuka vizuri, lakini alisema kuna mazao mengi, kuna uvuvi. Twende tukasajili vyama vya ushirika, twende tukahamasishe wavuvi, kama vipo basi tukavisimamie ili viweze kuimarika.
Sauti hiyo Mwanga Bora leo haina cha ziada. Endelea kusikiliza Radio Free Africa, sauti ya Afrika.